Hatua mpya ya matumaini imeanza kwa watu wenye ulemavu baada ya kuzinduliwa kwa mradi wa mfumo wa taarifa jumuishi za watu wenye ulemavu kwa njia ya kidigitali, ikiwa na lengo la kutoa huduma bora kwa watu wa kundi hilo. Mwanaisha Musa anakamilisha taarifa hii.
Ushirikiano wa karibu kati ya serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, jumuiya za watu wenye ulemavu, asasi za kiraia, lakini pia na wadau wote mlioko hapa mlioalikwa katika uzinduzi huu muhimu.
Akizindua mradi huo, mrajisi wa asasi za kiraia Zanzibar, Ahmed Khalid Abdullah, amewataka viongozi na watendaji wa serikali, jumuiya za watu wenye ulemavu pamoja na wawakilishi wa asasi za kiraia kuwa mabalozi wazuri katika kuhakikisha upatikanaji wa mabadiliko chanya yanayolenga kuijenga Zanzibar jumuishi.
Mfumo tuhakikishe kwamba hata yule anayezaliwa leo kama ni mtoto mwenye ulemavu basi anafikiwa na database yake tunaichukua na inaingia ku upgrade database zetu huku katika mfumo. Lakini isiishie hapo. Kwa upande wa Baraza la Taifa la Watu wenye Ulemavu, lakini kwa upande wa SHIJUWAZA pia na upande wa PDOs mbalimbali na sekta zetu afya na nyinginezo, tuangalie vipi tunaweza kusaidia sasa watoto wale wenye ulemavu, hasa wale kizazi kipya ambapo wanaozaliwa.
Katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Watu wenye Ulemavu Zanzibar, Ussi Khamis Debe, ameitaka jamii kushirikiana na serikali pamoja na wadau wa watu wenye ulemavu na kuacha tabia ya kuwaficha watu wenye ulemavu ili waweze kupata haki zao za msingi.
Toa wito kwa jamii katika kuhakikisha kwamba wanatupa mashirikiano ya kutosha serikali pindipo muda ukifika wa kuanza kuchukua hizo taarifa za watu wenye ulemavu. Tusiwafiche, kwa sababu ukimficha utamkosesha haki zake mbalimbali. Lakini baada ya kukusanya taarifa hizi pia tutakuja kutoa vitambulisho vya kwa watu wenye ulemavu. Kwa mujibu wa sheria inatutaka tutoe vitambulisho.
Mkurugenzi mtendaji wa Shirikisho la Jumuiya za Watu wenye Ulemavu Zanzibar SHIJUWAZA, Ali Machano Ali, amesema mfumo huo utatumika kwa mikoa yote ya Zanzibar na kusaidia kujua aina za ulemavu pamoja na mahitajio yao.
Ujio wa mradi huu utasaidia sana kukamilisha kwa asilimia zote ule mradi wa jumuishi database uweze kukamilika na hatimaye ndani ya Zanzibar kwa mara ya kwanza kuwa na mfumo ambao utaweza kurekodi kwa usahihi taarifa za watu wenye ulemavu hapa nchini.
Kuanzishwa kwa mradi huo kutasaidia upatikanaji wa taarifa sahihi zilizoratibiwa na kupatikana kwa wakati, utoaji wa huduma bora na ufuatiliaji wa haki za watu wenye ulemavu Zanzibar. Mwanaisha Musa, ZBC.